Diamond Platnumz na pamoja na mama yake mzazi, ikimhusisha aliyekuwa baba yake mlezi, yani Abdul Mzee Juma, Abdul Juma, ambaye alikuwa amemlea Diamond Platnumz akiwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima, na hata jina lake lenyewe la Nasib limetokana na huyo mzee ambaye alimpa hilo jina akiwa mdogo. Sasa issue inaendelea mpaka sasa hivi, inaonekana kama vile jambo limekuwa kama vile halina nguvu sana, lakini sasa Uncle Shamte, yani mume wa Mama Dangote, ameweza kuzungumza yake ya moyoni kupitia tukio ambalo Wasafi Media wameliandaa, wameandaa Wasafi Tumewasha na Tigo, show ambayo inayoandaliwa kwa ajili ya tarehe 30 mwezi huu wa kwanza, ambapo kwa leo wamefanya issue nzima ya kupima, ambapo wamefanya vipimo kwa watu ambao walienda pale viwanja vya Posta hapo jijini Dar es Salaam Kijitonyama, na hayo matukio yote yameandaliwa na hao Wasafi. Sasa watu wakambana Uncle Shamte ambaye ni baba au naweza nikasema ni baba wa sasa hivi ambaye ni mume wake Mama Dangote. Kwa hiyo moja kwa moja ni babake mlezi pia hata Diamond Platnumz, kwa sababu ndo yuko naye mpaka sasa hivi. Ameweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo kidogo vinaweza vikakufanya na wewe kidogo ushtuke na ushangae, kwa sababu amezungumza maneno mazito kidogo, na akasema hivi, yeye anaona kama ni jambo la kawaida wala hata hashtuki, ni kitu ambacho kimetokea ni cha kawaida. Yani na alichokijibu na video nzima au sauti nzima ambayo ameizungumza nitakuwekea hapo chini, nitakuwekea hapo mbele ili uweze kumsikiliza we mwenyewe kwa masikio yako na uweze kutazama kwa macho yako kwa kila ambacho amekizungumza huyu bwana mkubwa Uncle Shamte ambaye ndiye mume wake wa sasa hivi Mama Dangote. Ameweza kusema ni kitu cha kawaida na watu wanachukulia kama ni kitu kikubwa kwa sababu ya watu wao ni mastaa, yani ni watu maarufu. Sasa sijajua kwako wewe kwa ya kauli hii kwanza kusema wao ni watu maarufu, kwa hiyo ni kitu cha kawaida, na akaweza akasema hivi Mama Diamond au Mama Dangote ni mtu ngangari, yani yeye ni chuma, hayumbishwi na kitu chochote. Kwa hiyo hata haya maneno anazungumza pembeni kwamba sio vizuri, hajafanya jambo poa, yeye anaona ni kitu cha kawaida na kwambia ni kitu tuchukie ambacho kiko poa, hakuna shida yoyote ile, ni kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea, kwa haina noma na kwa sababu hamna kinachoendelea. Sasa mtazamaji, baadhi ya watu wameweza kuzungumza kwao pia kwamba huyo Uncle Shamte naye ni kama vile yuko pamoja na Mama Dangote au Mama Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho ni kiko wazi kwamba lazima aungane awe upande wa Mama Diamond au wa Mama Dangote. Hata ingekuwa ni mimi kwa upande wa mke wangu ambaye niko naye kwa sasa hivi, alafu inatokea issue kama hiyo, bado ningekuwa na yeye, kwa sababu bado hata nikisema nikasirike nifanyeje, bado ni mke wangu na nilishamuoa na tumefunga ndoa. Kwa hiyo hakutatokea swala la kwamba sijui tuachane na vitu kama hivyo kwa sababu ya maneno ambayo yametokea au kwa issue ambayo ilishatokea nyuma na yeye haimhusu au mimi hainihusu. Kwa hiyo haiwezi kutokea jambo kama hilo. Kwa hiyo issue nzima ambayo ameweza kuizungumzia au kutamka Uncle Shamte, mtazamaji, nitakuwekea hapo mbele ili uweze kuisikiliza na kutamka kile kujua kile ambacho amekizungumza Uncle Shamte. Na anasema na yeye ipo siku atakuja kutoa au kutoka hadharani azungumze, awaambie raia, yani azungumze na Watanzania au azungumze na wanaume au wakaka au vijana wa kiume na watoto pia. Hiyo kauli ameizungumza mwenyewe Uncle Shamte na akiwa anahojiwa na Bongo 5, ambapo ndio waliomkamata na kumhoji vizuri na kumkamata kuhusiana na issue nzima aweze kuzungumza chochote. Na baadaye alipoambiwa unawashauri nini vijana, Uncle Shamte akachomoa betri akaachana na kusema bwana, unakotaka kwenda siko. Kwa hiyo issue hiyo kama ndo kama ilivyo, mtazamaji, hebu nataka usimsikilize mwenyewe vizuri Uncle Shamte kila ambacho amekizungumza kwa hiki kipande kidogo, alafu utajua ni nini anamaanisha huyu uncle.
Ni mambo ya kawaida. Unajua shida sisi kwa sababu tunajulikana, tunafahamika, lakini ni mambo ya kawaida, yapo, tumezaliwa tumeyakuta. On my side naweza nikasema yananihusu kwa Kwa umbali mno.
Nadhani umeweza kumsikia Uncle Shamte akizungumza kwamba ni mambo ya kawaida na yeye hayamuhusu sana, yaani anamuhusu kwa mbali mno. Kwa hiyo yeye ni kama vile sio mhanga wa hilo jambo, ila kwa sababu ni mtu ambaye anaishi na mamake Diamond, yani ni mke wake, sio kwamba anaishi naye tu, yani ni mke wake huyo mama. Kwa hiyo yeye anamuhusu kwa mbali kwa sababu yeye sio mzazi, hahusiki kwa lolote kuhusiana na swala zima la Diamond. Kwake Diamond ni kama mlezi tu ambaye yuko naye kwa sasa hivi, na ndio maana ameweza kuzungumza hiyo kauli kwamba yeye inamuhusu kwa mbali, na haya maneno yametoka kwake yeye mwenyewe Uncle Shamte. Na hii kitu kinachoendelea, na ukiangalia vizuri kwa ukimfuatilia vizuri babake mlezi, yani huyo sasa Abdul Juma ambaye ndiye ambaye tulimfahamu kama babake mzazi Diamond, ukisikiliza, ukianza kufuatilia maongezi yake kwenye media anayozungumza sasa hivi, mzee ni kama vile yani amechanganyikiwa kwa hili tukio zima, limemvuruga akili na kwa hakika hayuko sawa, kwa sababu ukianza kufuatilia au ukianza kumchunguza vizuri akiwa anaongea, utagundua kuna jambo ambalo kwake amepungukiwa nalo sana, kwa sababu tokea amemzaa au wako pamoja na kuwa pamoja nao Diamond, lakini yeye amekausha tu, haelewi kinachoendelea. Ni kitu ambacho kinamtesa sana huyu mzee, na ndio maana watu wengine wanashauri kwamba mtu ambaye ni mwanasaikolojia angeweza kumkamata huyu mzee na kumsaidia, kwa sababu kwa hali ambayo yupo nayo sasa hivi ni kama vile akili yake inaweza ikaruka kwa sababu ni jambo ambalo linaumiza kichwa na linamtesa sana. Mtazamaji, hebu msikilize pia anko huyu babake au na mzee Juma, yani Abdul Juma, unaweza kumsikiliza kile ambacho ameweza kushare na kuzungumza kwa watu kwa hili tukio ambalo limetokea. Ameumia sana ukimsikiliza na ukitazama hata jinsi anavyokuwa akiongea, jambo limemgusa na ndio maana anakuwa ni mtu ambaye kama vile haeleweki sometimes. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia hapa hapa ili tuweze kujuzana na sisi tukaweza kuelewa kwa ishu hii nzima ambayo ipo kwake mzee Abdul Juma. Mtazamaji, toa maoni yako. Langu jina Amsadati.
Na imani kwa Darlene kama tabaki mimi kwa babake, basi mimi nimempokea kama mimi nikiwa babake. Ila kwa fupi, kama kwa fupi sina uwezo wa kuzungumza zaidi. Nimekubali, ila asitumie jina langu, tushaachana, atakuwa kama Diamond Platnumz kama yeye mwenyewe. Na mimi licha kwa baba mzazi, baba mlezi, nitabakiwa kwa baba mlezi kama mwenyewe atavyoniita. Ila nimefurahi leo kutokana kawapa faida wa binadamu au Tanzania nzima ambao walikuwa wanajishua kitu ambacho tofauti, mpaka kwa kiniona mimi nabeba mizigo sipati misaada. Na imani leo washapata faida ya kuona kwamba mimi kumbe sio muhusika, ndio maana nilikuwa sipati misaada wa aina yote kutoka kwa yule mtoto. Mimi kwa fupi tu nimeshukuru, nimetokea, nimefurahi kulijua hilo hapo. Ila tu unaweza ngatoa rating chache tu kwamba yule mwanamke amefeli kidogo, hata mwenyewe kuja kumwambia mtoto swala kama hilo, mimi si babake tangu udogoni na sasa hivi ukubwani, kwa sababu kuna mengi yaliyotokea katika mambo ya kuishi naye, kwenda naye hospitali, kumpeleka mpaka disi tunapokuja anajifungua, mpaka tunaishi naye na mpaka mtoto alivyokuwa mkubwa, mpaka anakuja tunagombana naye yule mtoto form 1.